Wenzetu ambao wamesema wana ajenda tatu. Ya kwanza, kujenga umoja wao, wafahamiane, wasaidiane, waendelezane. Hili hatuna shida nalo. Makundi mbalimbali yanaweza yakaunda umoja wao, yakadumisha mila zao, hatuna tatizo. Lengo lao la pili wanasema ni kuendeleza lugha yao ya asili kama la kwanza, pamoja na mila zao. Jambo jema hili nalo hatuna tatizo. Lakini jambo la tatu wanasema kwa umoja wao lazima wamlinde na wapambane kwa nguvu zao zote kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari na hata kutishia kuunda vikundi vya kupambana na yeyote wanayoamini anampinga rais ambaye wanadai ni wa kabila lao, kwa maana Rais John Pombe Magufuli. Mimi kama mwenyekiti wa Chadema naomba niseme yafuatayo. Rais Magufuli sio rais wa Wasukuma, ni rais wa Tanzania wote. Na tumejenga umoja wa nchi yetu bila kuulizana makabila. Safari ya kujenga umoja wa nchi yetu kama misingi ya nchi, hatukuangalia nani ni Mhaya, nani ni Mnyakyusa, nani ni Msukuma. Ingekuwa viongozi wa nchi yetu wanachaguliwa kwa ukubwa wa kabila, Mwalimu asingekuwa rais wa nchi, Kikwete asingekuwa rais wa nchi, hata Mkapa asingekuwa rais wa nchi. Sisi Chadema tutamchagua rais kwa sifa zake, sera za chama chake, uadilifu wake na upendo wake kwa taifa, na sio kwa kabila lake. Wala hatutaacha kumchagua mtu kwa sababu ya kabila lake kama na sifa. Hao ndugu zetu Wasukuma waliojitanguliza mbele kwamba wanamlinda rais, mimi nawaambia wanamharibia rais. Nashindwa kuelewa mnakuwa na ujasiri gani wa kufikiri kwamba sisi kabila moja tunaweza tukampigania rais wetu, mkayakataa makabila mengine 100 na kitu. How? Ndugu zangu, kila mkoa, almost kila wilaya ina kabila lake. Chadema tunawapenda sana Wasukuma. Chadema tunawapenda Watanzania wote. Hatumpendi mtu kwa kabila lake wala hatumchukii mtu kwa kabila lake. Tunawapenda Watanzania wote wa makabila yote, na kila kabila lina fursa ndani ya chama chetu. Tumesikiza hizi video clip zinazungumza sana Chadema. Tunaanza kuligawa taifa letu kwa misingi ya kidini, samahani, kwa misingi ya kikabila, jambo ambalo Mwalimu alituonya miaka karibu 25 iliyopita. Leo karne ya 21 tunazungumza ukabila. Uwanja huu, ukumbi huu, wako wanamama Wasukuma wengi tu, uongo? Meza hii wako viongozi Wasukuma wengi tu, uongo? Kwa nini mnatuletea ugomvi Wa wenyewe kwa wenyewe. Sheria za uchaguzi za nchi yetu zinazuia kupata viongozi kwa misingi ya ukabila. Leo wanazungumza kwenye mitandao, polisi wanawaangalia, usalama wa taifa wanawaangalia, rais anafurahia. Mwalimu ametoa mfano wa Rwanda. Rwanda waliendekeza ukabila wakauana almost a million people. Ukienda Rwanda leo ukazungumza chochote kinachohusu ukabila, adhabu ya chini ni miaka 20 jela. Ndugu zangu, ukabila tusiulee wala tusiutetee. Na tabia hizi za ukabila, kuyatenga baadhi ya makabila na kuwapendelea baadhi ya makabila, vinaanzaga kama utani. Uteuzi unakwenda kwa misingi ya kidini au unaweza ukaenda kwa misingi ya kikabila. Mkikaa kimya, wanaongeza mstari mwingine mbele. Sasa tunafika hatua tunaambiwa kwamba Wasukuma wote wa nchi lazima mtetee rais. Tena wanadiriki kusema mlioko Chadema mteteeni kwanza rais wetu, mlioko CUF mteteeni rais wetu, mkimaliza kumpitisha ndio mrudi kwenye vyama vyenu. Jamani, mambo gani hayo? Tunalipeleka wapi taifa hili? Mbona nimesema nitasema, na naomba mkutano huu mnikubalie kwamba kauli hii ni kauli yetu kwa pamoja kama chama na kama wengine wote ambao tumeshiriki katika mkutano huu, na tutapinga movement hii kwa nguvu zetu zote, na Mungu tunamuomba atusaidie. Katika wimbo wetu wa taifa, wimbo wa taifa na bendera ya taifa ni utambulisho wa nchi. Kwenye wimbo wetu wa taifa beti ya pili tunasema Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na nini? Dumisha uhuru na nini? Tunamwimbia Mungu kila siku na leo tumeimba. Hatuwezi tukadumisha uhuru na umoja wakati tuna promote tribalism, tuna promote nepotism. Wake kwa waume na watoto. Magufuli, usituletee machafuko ya taifa kwa kuligawa taifa. Fanya yale ambayo yatawafurahisha Watanzania wa vyama vyote, usiwabague watu wala usipendelee watu wako, ili taifa hili likawe salama kwako wewe kama kiongozi na kwa wale ambao watachukua mikoba yako utakapoondoka. Kama kuna Mtanzania yeyote wa chama chochote au taasisi yoyote, hata vyombo vya habari kwenye ukumbi huu, ambao mnaamini katika ukabila kama njia ya kutupatia viongozi wa nchi yetu, nyosheni kidole juu. Ambao mnaamini ukabila ni jambo la msingi la kutupatia kiongozi, nyosha kidole juu. Kama wote hamfikirii hivyo, naomba msimame juu. Asipoweka mtu ni mchawi ambaye anataka ukabila kwenye nchi. Wote tunakataa ukabila. Weka mkono kichwani. Hii ni hatua ya